Badilika sasa. Lakini pia na swala zima la ulinzi na usalama wenu, kwa sababu mtapata raia wengi tofauti kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu hapa ndio patakuwa station. Na mwendelezo wa ulinzi lazima uwepe. Mwenyekiti lazima hawa nani wa sungusungu lazima wajengewe uwezo wa ulinzi. Mwendelezo ulinzi na mwendelezo huu, kwa sababu hata baada ya mradi kuisha ulinzi unahitajika. Lazima tuilinde ile reli iwe salama wakati wote. Tusipoelezana haya mtakosa kutuelewa tukiwa mwanzoni hivi, mwisho huko mtachanganyikiwa. Maana zinaweza zikaja zikawa faini nyingi, mkaona sasa hili vipi? Haiwezekani wewe tuna treni inapita pale na reli, wewe unachunga ng'ombe wako kwenye reli nao utazani labda treni. Haiwezekani. Utahesabiwa ng'ombe wako wamegonga treni, utatozwa faini nyingi, utafilisika. Haya lazima tuelezane ukweli. Maendeleo huwa yana changamoto. Kwa hiyo tukikaa tusipoelezana mtakuja kusema mkuu wa wilaya hajafika, hajatueleza hayo. Naeleza mwanzoni kabisa, mwanzoni. Kwa hiyo mwenyekiti, mna haja. Nyinyi ni watu wakubwa sana. Jipangeni vizuri nyanja zote za ulinzi, ushirikishaji, kusiwe na malalamiko kati yenu, mtu anamficha kingine mtu. Vikao vyenu vinakuwa vya uwazi, ajira zinakuwa za uwazi, na ajira ninawaambia ni zipo. Ya kwanza ninayotangaza mimi, mkijipanga vizuri mkaniambia mna sungusungu kadhaa wanahitaji ajira, mara moja nakuja hapa wanapatiwa ajira. Sawa? Tunapanga hawa, tunakubaliana tu nani hapa anaweza kuweka usalama, kwa sababu nyinyi bila kuzoea ile treni, hata kama mradi unaisha leo mmepata ajira ndio za kushika vibendera vinaisha, lakini baadaye tunafanyaje? Lazima tuzoee kwamba hii reli ni yetu, tunanufaika vipi? Tutasafirisha ng'ombe kwa urahisi hapa hapa tu. Weka hapo, weka bewa la ng'ombe Dar es Salaam,